Nashukuru sana. Kwanza naomba niseme tu sina nia ya kuto kumheshimu mtu yeyote. Lakini haya mazungumzo yananiambia mie kwamba kuna watu wengi sana hawafahamu taratibu za masuala ya viti maalum. Samahani sana, watu wengi hawayafahamu kutokana na mazungumzo. Na pili, vile vile watu wetu wengi hawafahamu utaratibu mzima wa uchaguzi wa kwetu. Nimesema moja, viti maalum vimepelekwa kwa mujibu wa katiba na sheria za Tanzania. Maswala ya nani awe mbunge wa viti maalum ni maswala ya mamlaka za vyama husika. Tuanzie hapo kwamba katiba imesema wanawake hawana autonomy. Whether you like it or you don't, the fact is your constitution imesema wanawake hawatakuwa na autonomy. Hawana. Women wing ya vyama vya siasa ni sehemu ya vyama vya siasa. They are not autonomous bodies within political parties. They are part of political parties. They are subject to decision making and discipline of political parties. Sasa hiyo ndio jengo ambalo tunalazimika kuishi humo. Usipolipenda, too bad. Ukilipenda, sawa. But that is the building that we are forced to operate under kwenye nini? Kwenye utaratibu wa kikatiba wa nchi hii. Na sisi tumelalamika miaka yote, tumepigana miaka yote kusema kwamba katiba hii, utaratibu huu haufai.
Mary asikie. Mary anaongea nini?
Kwa hiyo kama unataka wanawake wawe na autonomy hiyo ambayo mnaisema, lazima uzungumze habari ya katiba.
Wewe umewapigia?
Lazima uwaondoe katika hiyo sehemu ya vyama vya siasa. Kwa katiba iliyopo hiyo haiwezekani. Unanipata? Kwa katiba iliyopo hiyo haiwezekani.
Hapana.
Khalef, samahani, nafikiri mic yako iko on.
Sasa nani, ngoja nipokee.
Mute Baha, mute Baha na.
Ya, na mute.
Na Nkulu pia yuko mute pia.
Endeleeni please.
Ehe. Kwa hiyo bila kubadilisha katiba na sheria, tutakuwa tunazunguka mbuyu tu. Mbuyu, the elephant in the room ni katiba na sheria za nchi hii. That is one. Secondly, sisi vyama hivi, sio kwamba kusema kwamba maamuzi ni ya vyama haina maana kwamba wanawake hawashiriki. Utaratibu wa kupata majina ya viti maalum, kwa speaking for Chadema, actually unaanzia kwenye BAWACHA mpaka kwenye hiyo stage ya kushortlist majina na kuyaleta kwenye kamati kuu. Kwa process nzima kuanzia chini ni process ya BAWACHA. Inapofika kwenye final nominations ndio inakuja kwenye kamati kuu. Na kama unafahamu, kwa sababu ndio maana nimesema kuna watu hawafahamu hapa. Generally speaking, the practice is we have always gone along with mapendekezo ya BAWACHA. Unanipata? Sasa kama hauko kwenye vyama hivi unaweza usielewe hiyo, unafikiria kwamba ni kina Lissu wanakaa wanafanya maamuzi kwa niaba ya nini. Lakini generally speaking, given the legal and constitutional constraints that we have to work within, Wanafanya vyote, ikifika ultimate nomination inakuja kwenye kamati kuu, and generally speaking kamati kuu it goes along with mapendekezo ya BAWACHA. Sasa hiyo ni kwenu. Lingine,
Right.
throughout our history,
Punguza kidogo volume down.
tangu uchaguzi wa kwanza wa 95 tumekuwa na viti maalum all along. Halima Mdee kama
Naji, yeah. Naji, wa mute watu. Sauti zina
Yeah, they are muted, they are muted, they are muted. Lakini mheshimiwa amepotea mbona?
si kwa nini wanajiunmute? Naomba msijiunmute jamani. Labda tu akiingia una mute moja kwa moja kabla hajaanza kutu distract. Mheshimiwa Tundu Lissu, ulikuwa umemaliza?
Simuoni?
meniunmute.
Hayupo.
Sasa nachosema ni kwamba you have to understand the process as it is legally as well as it has evolved in practice historically. Sasa miaka yote sisi tumekuwa na viti maalum, miaka yote tangu 95. Halima amekuwa mbunge wa viti maalum 2005. Angekuwa kama tukiruhusu haya ya juzi, atakuwa anaenda kutumikia her fourth term in parliament and her second term kama mbunge wa viti maalum. Kama tumeweza kuwa nao all these years, you should be asking yourself, kimetokea kitu gani sasa hivi? Kwa nini sasa hivi? Unanipata?
Nakupata?
La mwisho ni kwamba inawezekana kusiwe na nini na viti maalum. Wanawake wajipiganie kama ambavyo wanajipigania katika established democracies everywhere. Inawezekana vile vile wanawake badala ya kupendelewa na vyama vyao wakaenda wakajipigania majimboni kama ambavyo Tume ya Warioba ilipendekeza, au wakaenda wakajipigania majimboni kama ilivyo Uganda na kama ilivyo Kenya. Mnataka kulaumu vyama vya siasa wakati issue fundamentally ni issue ya kikatiba, ni issue ya kisiasa, ni issue ya kijamii. You're pointing and accusing finger at political parties. Look at our universities. Look at our churches. Look at our workplaces. Yote hayo ni taasisi ambazo basically ni male dominated.
Shalijua ile CCM silingizi.
Kwa hiyo hoja ni namna gani bora zaidi, hoja ya msingi ni namna gani bora zaidi ya kuhakikisha kwamba wanawake wanapata representation in decision making organs kwa namna ambayo ita enhance their freedom badala ya ku reinforce their dependency on men.
Huyu hapa, huyu jamaa yetu anatukana huyu.
Hilo ndio swala la msingi. You want it that way, deal with katiba mpya. Mkilaumu vyama, you're just wasting your time.
Okay, aha, okay. Kutokana na hicho ulichokisema, na kama ulivyosema kwamba unahisi kwamba watu wengi hawafahamu taratibu za vyama na labda taratibu za uchaguzi na kadhalika. Inaweza kawa ni kweli, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kujifunza mawili matatu, na nyie ndo wazungumzaji wetu kwa leo. Kwa hiyo tunafurahi mnavyotupa hizi nondo za kuweza kuelewa namna gani mchakato unatakiwa Really. Kwa kuulizia swali la nyongeza hapo ulipokomea, haudhani kwamba ndio namna ambavyo wanawake wameanza kutafuta uhuru wao na sauti yao? Kwa sababu kusema la ukweli, nikisoma ile ibara ya 66, nikasoma na ile ibara ya 78, nikasupplement na hii sheria ya uchaguzi umezungumzia, I mean, sheria haisemi kwamba inasema tu kwamba ni vyama vya siasa, haija stipulate pale kwamba ni ogani gani ya vyama vya siasa. Kwa hiyo hiyo bit ya pili unayoiongelea ni more of practice, of which more of practice iko more to save patriarchal ways of doing things ndani ya vyama vya siasa, ambapo inawezekana kama nilivyosema hapo awali, bila kuzingatia walichokifanya kama ni sawa ama si sawa, ni moja kati ya njia ambapo wanawake sasa wanaanza ku voice up. Tunaelewa kuna circumstances nyingi sana ambayo inaweza kuwa zimepelekea haya mambo na kadhalika, lakini tukiangalia tu the law and practice ya hapo, inawezekana this is one of the way where women wanatafuta sauti yao, wanataka I mean, si sawa, I mean, kwenye established democracies unakuta kwamba hizi women wings ziko autonomous na ziko zinajitegemea.